Sawa, UTT tunatoa kitu gani au tuna product zipi? UTT kama UTT tuna scheme sita au mifuko sita. Katika hiyo mifuko sita tumeigawanyisha katika makundi mawili. Kundi la kwanza tunaita ni kundi la mifuko ambayo iko minne, yenyewe ina riski au tuna middle risk. Tukisema ina middle risk ni kwamba kwa sababu ya uwekezaji wake unahitaji uwekeze kwa muda mrefu zaidi ya miaka 3 mpaka 5 ili uweze kuiona faida yako ambayo iko constant. Tofauti na kundi lingine la pili ambao tunasema yenyewe ina riski ndogo. Yes. Katika kundi la kwanza ambalo tunasema lina riski middle au lina riski kwa uchache au kwa saizi ya kati, ni mfuko wa kwanza unaitwa Umoja Fund. Huu ni mfuko ambao wa kwanza kuanzishwa, ulianzishwa toka mwaka 2005 mpaka na leo unazidi kuexist, na kipande chake au unit yake mpaka sasa hivi tumeweza kufikisha shilingi 1,000 kwa kipande kimoja, bei ya kipande. Yes, na pia jinsi kutaka kujiunga katika mfuko huo wa Umoja Fund wenyewe tunahitaji uwe una mmiliki wa vipande 10. Tukisema vipande 10 it means kwamba tunamaanisha kianzio ni shilingi 10,000, ambapo nikiangalia humu ndani wote tuna uwezo wa kuafford kabisa shilingi 10,000 kama kianzio katika mfuko wa Umoja Fund. Si ndio jamani? Yes, kuna mfuko mwingine tunaita Wekeza Maisha, na pia kuna mfuko mwingine tunaita mfuko wa watoto. Mfuko huu wa watoto ulianzishwa toka 2008 na dhumuni kubwa la mfuko huu ulikuwa ni kwa ajili ya watoto wetu, kuwawekezea watoto wetu endapo ikifika age ile ya kwenda sekondari au kwenda vyuo, basi usiwe na mzazi, kama ukiwa kama mzazi usipate shida ya kuwaza kwamba ada unaitoa wapi ya mwanao, lakini tayari kama umeshamfungulia toka akiwa kwenye middle age, unakuwa una uwezo wa kumsomesha chuo chochote hata nje ya nchi na hata shule yoyote ambayo ni advanced level, una uwezo wa kumpeleka shule yoyote kwa sababu tayari umeshamwekezea. Tuko pamoja? Kuna mfuko mwingine wa nne ambao tunaita ni wa Jikimu. Jikimu Fund yenyewe ni mfuko ambao una option mbili. Wa kwanza ni mfuko ambao unakuza mtaji, na cha pili una mfuko ambao unatoa gawio. Gawio hilo ni nini? Gawio ni nini? Gawio ni pati ya au ni sehemu ya faida yako, tunakuwa tunakuingizia moja kwa moja katika akaunti yako ambayo utakuwa umetupa ya benki. Yes. Pia gawio hilo linagawiwa katika makundi mawili. Kuna wale ambao wawekezaji wanachagua kupata gawio lao ndani ya miezi 3, na kuna wengine wanapata gawio lao au wanachagua kupata gawio lao ndani ya mwaka katika mfuko huu wa Jikimu. Lakini katika hii mifuko yote minne ni mifuko ambayo inakupa faida ya asilimia 12 mpaka asilimia, yani kuanzia 10 mpaka 12 kwa mwaka, kutokana na kiwango ambacho unaenda kukiwekeza au kutokana na kiwango chako ulichokiwekeza, basi huwa tunakupatia asilimia 10 mpaka 12 kama faida. Yes. Hiyo ndo kundi la kwanza ambalo tunaita ni mifuko ambayo ina middle risk au ina hatari yake ina uchache wa hatari. Then tunaenda kundi lingine la pili ambalo ni tunasema hili ni kundi ambalo mifuko yake tunasema haina riski kabisa au riski yake ipo kwa uchache sana. Mifuko hii ni mifuko miwili ambao wa kwanza unaitwa liquid fund au ukwasi, pia kuna mfuko mwingine wa pili unaitwa bond fund au hati fungani. Mifuko hii miwili inakupatia faida ya asilimia 12 mpaka asilimia 14 kwa mwaka kutokana na kiwango chako ambacho umekiwekeza. Naam, na mifuko hii inaenda kuwekeza katika treasury bond na treasury bill ambazo wanaziofa moja kwa moja BOT. Nini faida ya kuwekeza katika liquid fund au bond fund? Kwa nini usiende wewe mwenyewe moja kwa moja kuwekeza BOT? No, ukienda kuwekeza BOT wewe kama individual unakuwa umeenda kujirock. Kivipi? Endapo ukienda kununua bond funds au bond hatifungani zile za BOT, tunasema lazima huwezi ku top up au huwezi kuongeza endapo ukiwa na hela ya kuongezea, au huwezi ukapunguza mpaka ile bondi yako iweze kumachua. Lakini ukijiunga na UTT basi unakuwa uko free. Endapo ukipata hela yoyote kabla bondi yako haijamachua, basi una uwezo ukaongezea, lakini pia una uwezo ukapunguza endapo ukipata tatizo muda wowote, saa yote, una uwezo ukatoa hela yako. Yes, mifuko hii Ukitaka ku withdraw kwenye mfuko mmoja wa liquid fund wenyewe, ukitaka kutoa hela zako unazipata ndani ya siku 3 za kazi, na bond fund yenyewe unazipata ndani ya siku 10 za kazi. Lakini nini tofauti ya liquid fund na nini tofauti ya bond fund? Liquid fund yenyewe iko free na ina uwezo kumbeba raia wote wa Tanzania na East Africa pekee. Lakini bond fund yenyewe raia yoyote wa nchi zozote duniani una uwezo ukajiunga na bond fund. Lakini pia faida nyingine ya bond fund yenyewe ina locking period ya miezi 3 ile ya mwanzo. Kwa nini tuliweka ile locking period? Kwa ajili ya kutupa discipline ya kufanya saving. Watanzania wengi hatuna culture ya kufanya saving. So kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kuwapa au kuwafundisha culture ya kufanya saving. Wengi wetu au Watanzania wengi, Watanzania wakazi wa Tanzania au wa Dar es Salaam, endapo ikitokea janga kama la corona, tukisema tupigwe hata locking period ya miezi 6 kutoka, naamini wengi watu watakufa na njaa na sio corona. Kwa sababu gani? Hatuna akiba ya kutosha ndani yetu. Lakini nini tunakuja kufanya UTT? Ni kukutengenezea wewe culture ya kufanya saving kwa kile kipato chako ambacho unacho. Haijalishi ni kidogo, haijalishi ni cha kati, haijalishi ni kikubwa, chochote unachokipata jaribu kufanya saving kwa ajili ya future yako. Alright? Haya jamani, kuna huduma nyingine UTT tunaiofa ambayo inaitwa UTT, inaitwa Wealth Management. Wealth Management hii ni huduma ambayo tunatoa especially kwa watu wale ambao wana elimu kuhusiana na financial marketing. Financial marketing yenyewe tunasema ni baadhi ya uwekezaji ambao watu wengi sasa hivi tunawashauri kuwekeza kwenye soko la fedha kuliko uwekezaji wa assets. Kivipi? Asset nature yake siku zote ina depreciate, inapungua thamani. Usiwekeze kwenye nyumba, usiwekeze kwenye magari, usiwekeze kwenye biashara. Biashara muda wote saa yote na uwezo ukafilisika. Ukiweka kwenye gari muda wote saa yote inaweza kupata ajali. Ukiwekeza kwenye nyumba, nyumba muda wote saa yote inaweza kupata changamoto ya kuungua na mwisho wa siku ikawa kwako. Lakini tunakushauri uwekeze kwenye UTT kwa sababu gani? Cha kwanza kinakupa ofa, ambao ofa hiyo ni ya ile return ambao unaipata kwa asilimia 12 mpaka 14 kwa mwaka. Pia inakupa safeness na security kwa ile asset yako ambayo umeiweka au fedha yako ambayo umeiwekeza. Muda wote saa yote ukihitaji unakuwa una uwezo wa kuichukua. Tuko pamoja jamani? Jamani, kwa uchache huu nipende kusema kwamba tunakaribisha sana UTT. Tunapatikana jengo la Sukari House, floor namba 1 pale Posta na floor namba 2. Karibuni sana UTT AMIS.